Mpenzi wangu, naomba unisubiri ndani ya gari. Nataka nielekee hapo mtaa wa pili, kuna mzigo nataka nikauchukue.
Sawa la Azizi, lakini naomba usiniweke sana basi. Nakusubiri.
Sawa, ingia kwenye gari.
Kweli nimeamini. Mganga wangu mie sio tapeli. Sasa ngoja nimpigie, nimpe hongera zake. Mambo yameiva. Hata siamini. Halo mganga, nimekupigia simu nataka nikupe maua yako. Kiukweli kazi yako naiona, mambo yanaenda vizuri. Sasa nataka uongeze dawa. Nataka huyu bwana anipe kila kitu alichokuwa nacho. Anipe nyumba, anipe gari, aninunulie kiwanja Masaki, tena kikubwa, anifungulie na biashara. Lakini kingine, nataka uwafunge mdomo wale wazazi wake. Ikiwezekana huyu bwana awasahau kabisa wazazi wake, maana wale wazazi wanakuwa na kimdomo sana. Awaache akiwaona awaone kama vile takataka. Umenielewa mganga wangu eh? Yaani anione mimi tu, asione chochote, asione ndugu, marafiki wala nini, aniangalie mimi tu na kila kitu chake anipe. Alafu kingine, anione mie tu, akiwaona wanawake wengine aone kama ameona michula tu. Kifupi, mambo yaninyokee zaidi. Haya mganga, ngoja nikate simu. Maki namuona huyo anakuja. Oh, karibu mpenzi.
Asante mpenzi, nimerudi. Oh, vipi? Umesalimiana na mama?
Eh? Mama? Mama yupi tena?
Si huyu hapo nyuma ya siti. Kwani hamjaonana?
Toba. Kumbe mama alikuwa nyuma ya siti. Ah. Kwisha bali yangu kabisa. Nimeumbuka. Sasa mpenzi, mi naomba tu nishuke kwa kweli. Chausiku huna bahati. Huna bahati Chausiku. Ah, ushalikoroga. Usharibu.